Bana, Agasti 12 ndio tutaenda kufahamu yale majina rasmi ya wasanii ambao watapanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival pale kipande cha CCM Kirumba Mwanza. Timu nzima ya Wasafi itakuwa pale, lakini Septemba 2 ndipo tamasha hili litafanyika rasmi kwa mara ya kwanza kwa mwaka 2023 kipande cha Mtwara. So jiandae kwa burudani kubwa sana ya Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Harmonize tayari ameshajitoa kwenye tamasha hilo kwa sababu alipost na kuambia wana Mtwara kwamba hato kuwepo kwenye tamasha hilo, so tusitegemee kabisa kumuona au kusikia likitajwa jina lake kwenye list ya wasanii ambao wataperform kwenye tamasha hilo. So si hivyo tu, kwa upande wake amewapa nafasi mashabiki wamuulize maswali na yeye kuweza kuyajibu, na ameweza kuzungumza kuhusiana na maswala machache ya muziki wake. Album amesema itatoka Oktoba, lakini pia angependa kuwa kwenye tuzo za muziki za Tanzania kwa sababu yeye ni best male wa muda wote. Lakini alipoambiwa kuhusiana na ngoma yake na Nicki Minaj, Harmonize amethibitisha kwamba Oktoba wakati inatoka albamu yake ndipo ambapo wimbo huu pia na Nicki Minaj utaweza kutoka. Kwa nini unapenda kuwanunulia kina Wifi Range? Nipogo hivyo, yani mwanamke wangu lazima awe the best kwa wanawake wenzie, not just run, even Rambo coming to my baby. So Harmonize alikuwa akijibu maswali alikuwa akiulizwa na mashabiki zake, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anakijibu. Do you plan to have another kid apart from Zoo Konde? I'm not ready. Zoo, she's really looks like Mama Konde. So yes, I'm not ready. So haya ni baadhi ya maswali na majibu kutoka kwa Harmonize kwenda kwa mashabiki zake, kutokana na yeye kuruhusu pia mashabiki kuweza kumuuliza maswali. Ulikuwa na swali gani lingine ambalo ulitaka kumuuliza Harmonize? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment sasa hivi.